Kwa jina naitwa Aunty Salma Marshed au Mama Love Kungwi Le Superwoman, natokea Tanzania.
Kwenye kipindi cha utamaduni na sanaa tunafanya mada kuhusiana na utamaduni wa vyombo vya Kiswahili kwa mwanamke. Mwanamke wa Kiswahili anastahili kuwa na vyombo kadhaa nyumbani kwake. Alafu pili, umuhimu wa vyombo hivi vya jadi katika ulimwengu huu wa utandawazi. Kwanza kabisa tuweze kuelewa vyombo muhimu kwa mwanamke wa Kiswahili ni nini.
Vyombo muhimu kwa mwanamke wa Kiswahili, kwanza niseme vyombo vya kuvaa mwenyewe. Kwanza mavazi. Utamaduni wa zamani ulikuwa mzuri, unavalishwa kanga na vyombo vya jikoni, ulikuwa unapewa mwiko, masufuria, ulikuwa unapewa vyungu, ulikuwa unapewa yani vitu tofauti vya zamani vya mila na utamaduni, upawa, machujio ya kuchujia nazi yalikuwa ya aina yake ya kizamani, lakini siku hizi kumekuwa na uzungu zaidi.
Tukiingilia sasa kwa undani kwenye maana ya baadhi ya hivi vyombo nini, ukitupa mifano.
Maana ya vyombo, kama unaweza ukaliacha sufuria lako umesongea ugali, alafu ukaliacha sufuria lina uchafu, lina ukoko. Kwa hiyo mwanamke inakuwa kwetu ni aibu kubwa na fedheha. Kama mwiko ukiuacha una ukoko ukoko wa ugali, ni matusi makubwa. Mtoto wa kike unaambiwa ni usungo tunaita, kwa sababu sufuria lako likiwa safi, it means nawe mwenyewe ni msafi. Baba Love anakuwa anajua kabisa, akiliona sufuria safi basi anasema mama Love msafi. Lakini leo mwanamume akiona sufuria chafu anakujua kabisa wewe una ukoko pia, shosti wangu.
Aha. Tukienda kwenye vyombo vingine,
Kinu na mti wake, unaambiwa kinu lazima mwenziwe mchi. Mchi manake mtwangio, na mtwangio ndo habari ya mjini. Sasa wewe baba asipokuwa na mtwangio itakuwa ni mume tena huyo? Sina kuwa muflis. Mwanamume kinu bwana, apate kinu na yawe na mchi, ndo manake. Tukisemea mchi na kinu ni maana kubwa pana mwanangu, inaleta maana yenye raha. Manake bwana, ukiwa unatwanga lazima ndo utwange mchele utwangike, kama ni mpunga utwange vizuri, ndo pale unaambiwa wala hujui kutwanga mpunga ushaumwaga. Ukiwa umeumwaga mpunga manake wewe hamna kitu, sifuri.
kwa hiyo tuseme kwamba mchi ni mwanamume na kinu ni mwanamke.
Kabisa, mchi manake ni mwanamme na kinu ni mwanamke. Kinu ni mwanamke ambaye amefundwa, amefundishwa maana ya kinu. Kinu ni wewe mwenyewe utakavyokuwa unaelekea kwenye ndoa yako, unajijua kujitunza vipi na mume unamtunza vipi. Na mchi ni mwanamme ambaye anamridhisha mke wake na kumpa raha na kumpa furaha. Na kinu ni vile vile ni mwanamke ambaye anajua kumpa raha mumewe na furaha. Kwa hiyo kinu na mchi vikikutana, mamangu, wa full network high speed 5G hiyo.
Naam. Tukizungumzia kwa mfano mbuzi umetaja na kifumbu.
Mbuzi na kifuu ni kama vile pale unapokuwa na baba love, umekuwa naye ndani ya nyumba yako, ukawa umependeza, ukawa umemfanyia kitu kizuri, na tui lina maana zito, manake pale ukikuna nazi, mtoto wa kike unatakiwa uwe laini. Kiukweli watoto wa kike wa siku hizi sio laini, wana sauti mbaya, wana sauti nzito za kuiga, wana sauti za kuekti, wana sauti utasikia mtu anamuita oh baby love, baby, kumbe sauti sio yake ya kuedit. Kwa hiyo pale ukiwa unakuna nazi, nazi unaikuna mikono inakuwa laini, mtoto wa kike unakuwa umelegea. Kwa hiyo mwanamume anajua kabisa kama huyu mwanamke anayekuna nazi huko ndani mwanamke anafaa. Nazi ukikuna isisikike sauti, ndio zamani tulikuwa tunafunzwa hivyo. Lakini siku hizi hakuna tena mbuzi mwanangu. Siku hizi mbuzi tunazosia watu wazima ovyo, lakini wale watoto wadogo hawana mbuzi.
Hivi mbuzi ina maana mwanamume.
Mbuzi ina maana ya kuwa mwanamume na kifuu ni mwanamke, kwa sababu mbuzi unapokuna ndo kama ule mchi na kinu. Mbuzi mwanamume ndo amekaa na mwanamke tena ndo anakuna, ndo mambo anayapepeta na kuyatwanga, anayaperuzi na kuyadadis. Mtoto wa kike ile mbuzi inakuonesha kuwa wewe utacheza michezo gani, utaplay part kwenye sehemu gani, ukiwa nyumbani kwako utafanya kitu gani. Na mbuzi ikiwa haipati, ndio pale utasikia watu wanasema kisu chako hakipati, kisu chako hakipati, usiniharibie nyama. Manake kisu hakipati ni yule mwanamume asiyefaa. Leo unakuwa na mwanamume alafu anakuwa full network hana, network zake zinashuka shuka, sio high speed 5G, inakuwa sifuri. Kwa hiyo mbuzi ni mwanamume na kifuu kile cha nazi ni mwanamke, lakini ni mwanamke ambaye anajua tui, kalitoa tui zito zito, Sio tu lile jepesi la siku hizi, mtu umekwenda tu short and go, ghafla mchezo umekwisha. Amna, siku hizi imekuwa uzamani haupo tena mwanangu Fatia. Tumekuwa watu wastaarabu sana, wajuaji. Ukisema unamfundisha mtoto umwambie chukua mbuzi, atakwambia lo, yule bibi ananifundisha mambo ya kizamani, imehusu. Mimi siku hizi nasoma kwenye internet, nafanya kila kitu kwenye internet. Ndo anapoenda kuvuruga mwanangu, ndo ile tunaambiwa usende usokotera unyago, ndo anausokotera kwa maana hiyo.
Naam, na labda tukija kwenye sahani. Sahani ina maana gani baina ya mume na mke?
Sahani ina maana wewe mwanamke. Sahani ikiwa safi, mume wako kwa mfano amerudi mume, umempakulia chakula kwenye sahani ambayo ina mapengo niite. Unamkuta mtu ana sahani ina mapengo, yani sahani imevunjika vunjika, upande huu imekaa hivi, upande huu imepinda kona. Ile sahani ni wewe mwenyewe. Mwanamume anapokuta sahani nzuri safi, anajua kabisa kuwa huyu mke wangu leo msafi. Mwanamume anapokuta umempakulia chakula kimekaa kwa mpangilio, anasema leo nimetayarishiwa vitu vizuri. Lakini mwanamume anakuja anakuta sahani umeiweka, alafu sahani mwanangu inanuka vumba, yani hujaikosha toka juzi, sahani umeiacha, anasema kabisa hapa leo itakuwa uchafu mtupu. Sahani ni wewe mwanamke, unapoweka kitu cheupe au sahani nyeupe safi, basi mwanamume kabisa anajua ishara hii ni ya mwanamke ambaye msafi, mstaarabu. Tusemee watu wakienda kuposa mwanangu, mtu akienda kuposa unaambiwa mtoto wa kike zamani, hebu mpelekee mgeni sahani, mpelekee chakula, umpelekee chakula, unabeba sahani yako nzuri safi. Kwa hiyo yule mwanamume anapata ishara kuwa huyu mwanamke mstaarabu, huyu mtoto wa kike amefundishwa. Lakini leo mwanamume akienda nyumba ambayo anaposa, akiambiwa mtoto wa kike hebu mpelekee mgeni chakula, akiona sahani chafu anasema mimi hapa sioi, kwa sababu yule mama mwenyewe hafai na yule mtoto hafai. Sahani chafu ina maana mimi nitaenda kukuta vurugu mechi huko, takataka nitazikuta huko. Mwanangu, ndo habari ndo hiyo.
Na labda kikombe cha chai na kisahani chake kidogo kina maana
Kina maana kikombe cha chai kwanza unapotia chai, alafu chai kamwagika, mwanangu, umetia chai umeijaza mpaka juu, ina maana we mwenyewe hujui kujisafisha. Raha ya chai bwana, unamtilia mtu mpaka isifike mpaka juu. Ikishafika mpaka juu, unakuwa wewe mwanamke unakuwa hujui kujisafisha, unaambiwa hivyo. Sisi zamani tuliekewa kikombe na kisahani. Kikombe ndio mwanamke na kisahani ndio mwanamme. Kikombe ni wewe ambaye umelala na mume wako usiku, ukiamka asubuhi shosti hujui kujisafisha tena, inakuwa mitindi imejaa ndani ya shuka, kila kitu, mambo unakuwa umeyaharibu. Ndio pale unapoambiwa kuwa wewe msungo, hujui kitu, ukiolewa na kuachwa kila siku kila siku kwa sababu ya uchafu. Ukiwa umeweka kikombe chako vizuri kisafi, mwanamme anajua kuwa huyu mwanamke mtu mstaarabu na amefundishwa usafi. Lakini hapo hapo tuseme Fatia mwanangu, sio mwanamke tu ajue kujisafisha, mpaka wanaume. Wanaume wana misitu, wana kucha zimewajaa kama mwewe. Wanaume wana masharubu, ana masharubu mtu mpaka yanaingia mpaka kwenye kikombe cha chai. Hebu niambie, sitakuwa karaha hiyo?
tena sana.
Masharubu yale ukimshika mama love, umenishikamie tena hapo, sitakuwa matatizo? Unabaki unanichoma choma, mimi nitakukubali wapi? Haijahusu mambo namna hiyo.
Tuzungumzie vyombo hivi Umuhimu wa vyombo hivi na maana yake. Ina umuhimu gani kwa mwanamke na katika kutunza ndoa na kunogesha mapenzi?
Hivi ni vitu vya mila na desturi zetu tulizojengewa toka huko zamani. Vina maana Fatia, kwa sababu ukiwa huna sahani we utakuwa mwanamke wa aina gani? Utampa mume wako kwenye yale makaratasi yenu ya siku hizi naita foil paper, sijui ndo nini paper. Lazima uwe na sahani, lakini sahani za siku hizi pia mbovu. Ndo ukiwa pale umechukua sahani ya Mchina siku mbili tatu imevunjika, unasikia unasema ah, sahani ile mbovu. Ikiwa sahani ile mbovu, maana yake kuwa we mwenyewe mbovu, we mwenyewe hujui kujiangalia. Wanaume daima wanapenda usafi ndani ya nyumba. Akikuta sahani safi, kwa hiyo anajua huyu mwanamke msafi. Sahani zina maana, vikombe vina maana, hata mafagio pia yana maana ndani ya nyumba. Mwanamke ukiwa huna fagio ndani ya nyumba yako, we utakuwa mwanamke kweli? Hiyo nyumba utaisafishia na nini? Sahani zamani tulipewa makombe, yalikuwa yanaitwa makombe mazuri makubwa, ulikuwa unaweka hapa kikombe na kisahani, hapa umeweka kama kisahani cha tende, hapa glasi ya maziwa, hapa bakuli ya kumnawishia mume.
Zamani tulipewa vyombo pia vilikuwa vinaitwa birika na tasa. Ile unamkosha mwanamme, na sio kama unamkosha tu pale pale nyumbani ukiwa kwenye mfano kala, mpaka ndani ya chumba chako. Baba love hawezi kwenda chooni, pale pale unaweza kumkosha ukamsafisha vizuri na akafurahia na akasema kwa mke wangu nitakaa na wewe mara nyingi sana.
Na chupa chai ina umuhimu wote.
Chupa chai mwanangu ina umuhimu, manake chai baba atainywa ya baridi. Chai ya moto ni manake wewe mwanamke unakuwa hot, una full network high speed LTE 5G unayo ndani ya mwili wako. Ukiwa huna chupa ya chai nzuri, basi mwanamume anasema huyu utakuwa na yeye mwenyewe mwili wake uko kama akatoka kwenye freezer. Chupa ya chai inampa baba raha, hasa akiiona chupa safi. Umefungua chupa ya chai, kifuniko kile kina ukoko, kina matandu, kina kila kitu. Mwanamume anasema hii ishara ya kuwa huyu mtoto wa kike hajalelewa vizuri huko kwao. Na ndio dalili za mwanamke mchafu. Angalia chupa ya chai, angalia kisahani, angalia kikombe, angalia mwiko, utamjua kama huyu mwanamke mchafu. Pia wapo wanawake ambao wanajua kujifukiza tu, lakini mama wakitoka nje na mabaibu yao mazuri wamejifukiza, lakini ingia ndani ya nyumba zao, kunguni, mamende, kila kitu, panya, kila kitu kimo ndani ya nyumba yao. Lakini akitoka mwanamke unamkuta kajifukiza udi, kajipamba vizuri. Kumbe uzuri wa nyumba si rangi jamani, fungua mlango ingie ndani. Pengine ni mbovu zinavuja ndani, kuvuja ndani ndo kama huko kwenye uchafu.